Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah hakumtakasa ama Allah tabaraka wa taala kamtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huu utakaso aliomtakasa Mtume hakuwahi kumtakasa yote katika viumbe wake. Yaani utakaso aliomtakasa Mtume Allah hakuwahi kumtakasa mwingine katika viumbe wake, katika manabii wake, katika mitume wake, Allah hajawahi kumtakasa. Zakahu fi aqlihi faqal ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Zakahu fi basarihi faqal ma zagha albasar wa ma tagha. Zakahu fi fuadihi faqal ma kadhaba alfuadu ma ra'a. Zakahu fi sadrihi faqal alam nashrah laka sadrak. Zakahu fi dhikrihi faqal wa rafa'na laka dhikrak. Zakahu fi muallimihi faqal 'allamahu shadidul quwa. Zakahu fi lisanihi faqal wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Zakahu fi risalatihi faqal wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Zakahu fi hulmihi faqal bil mu'minina raufur rahim. Zakahu fi khulqihi faqal wa innaka la'ala khuluqin 'azim.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ukiangalia huu ni uchache wa utakaso ambao Allah tabaraka wa taala alimtakasa Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
ambaye ni kipenzi chake. Allah tabaraka wa taala ni kipenzi chake Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
na upendo wake kazidisha kwa Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ndugu zangu katika imani, katika hizi zakahu nilizozitaja ama katika huu utakaso niloutaja, mimi nitachukua utakaso mmoja tu. Utakaso gani? Zakahu fi muallimihi faqala wa innaka la'ala khulq. Zakahu fi muallimihi faqala allamahu shadidul quwa. Allah tabaraka wa taala amemfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yale alomfundisha amemfundisha kupitia malaika Jibril. Ina maana yule alokuwa akimsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya za Qur'ani ni malaika Jibril, kali mwenye nguvu malaika Jibril. Na wahai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ule wahai kamili, maana Mtume wahai wake ulianzia katika mambo ya kwanza, alikuwa akiota usiku ndio wahai wake, ndivyo ulivyoanza. Kisha ikafika wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa wahai wake anaona mwangaza tu, kisha ndio anampa wahai. Baada ya muda kupita, akawa mtume haoti wala haoni mwanga wote, akawa anapenda kukaa peke yake katika Jabal Hira. Akitoka nyumbani kwake anakwenda katika Jabal Hira, anakaa kule, anafanya ibada kule. Baada ya muda anarudi nyumbani. Huwa taabudu layali dhawati aladad. Lakini ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahai kamili alipata katika Jabal Hira. Malaika Jibril aliposhuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume yupo ndani ya Jabal Hira akifikiria umma wake. Maana Mtume alikuwa akitupenda sisi, kwa nini sisi tusimpende Mtume? Mtume sisi alitupenda, kwa nini sisi tusimpende? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpenda, alitupenda sisi, alikuwa akitufikiria kila wakati. Mtume mpaka anakufa anasema ummati, umma wangu, umma wangu. Kwani asiseme mke wangu, mke wangu?
Allahu akbar.
Alikuwa akifikiria umma, anasema umma wangu, umma wangu, lazima na sisi tumpende mtume, tumsifie mtume, tumtakase. Huwa alladhi zakkahu Allah. Sisi kwa nini tusimtakase mtume wakati Allah kamshamtakasa mtume? Tutakuwa sisi hatuna adabu. Allah kamtakasa mtume, Allah kamsifia mtume, lazima na sisi tumtakase mtume, tumfuate mtume, tumsifu bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume ambaye alikuwa akitupenda sisi, lakini na sisi ummati wake tukimpenda ndio vizuri zaidi na ndio bora na ndio inavyotakiwa. Na sisi tuonekane tunampenda mtume, tuonekane kama vile tumemuona mtume. Lazima tumpende, tumsifu, tumtakase na tuoneshe adhara za kumtakasa Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Subhanallah.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundishwa na mkali mwenye nguvu ndani ya Jabal Hira.
Ngoja
Amekaa mtume akifikiria umma wake
ngoja kuona huo
kwa jinsi alivyokuwa akitupenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akifikiria umma, akaja malaika Jibril akashuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Malaika Jibril akasema maneno, akasemaje? Iqra, soma. Jibril anamwambia Mtume Muhammad, soma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu malaika Jibril, ma ana biqari, mimi sijui kusoma.
Alhamdulillah jama.
Mtume anaelezea faghadhani faghattani hatta balagha minni aljahada thumma arsalani, akanishika Jibril akanishika kisha akaniminya
La hawla wala quwwata.
mpaka akanifikisha mwisho wa uchungu,
Allah
kisha akaniacha. Hivi tuwe na uchungu hata sisi wazazi, mwanao anapoenda madrasa.
Allah
Maana leo kuna baadhi ya wazazi watoto wao wakienda madrasa, watoto wanaenda madrasa wakipigwa na walimu wanarudi kwa wazazi. Utakuta kosa liko kwa mtoto, wanarudi kwa wazazi, anaenda kumwambia baba yake au mama yake, baba, mama, ustadhi kanipiga.
Naam. Naam. Naam.
Hata hamuulizi kwa sababu gani, yeye anampata tu ustadhi huko huko chuoni, emtwende emtwende, anakupiga bila sababu.
Naam.
Ungeuliza kwa nini kampiga.
طيب طيب طيب. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na ukifanya hivyo unakuwa huna uchungu na Mtume Muhammad.
Sallallahu
Unaelewana? Ukifanya hivyo unakuwa huna uchungu na maana mtume kaminywa, wewe mwanao asipigwe, yeye nani?
na Mtume Muhammad.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah Allah.
Naam, dhahiri. Naam Sheikh. Naam Sheikh.
Mtume yeye kapigwa, kaminywa na tena kiminyo cha maana.
Naam.
Sasa bora aminywe na mtu wa kawaida, kaminywa na malaika Jibril.
Naam.
Wewe unaonaje?
Allahu akbar.
Alhamdulillah wa
Naam. Naam Sheikh.
Mara ya kwanza akaminywa, mara ya pili anaambiwa tena ikra, soma. Ma ana biqari, mtume anajibu sijui kusoma jamani, sijui. Akhadhani fakhatani. Hapa Jibril anaonyesha kwamba elimu inatafutwa kwa ugumu. Elimu sio hivi hivi tunaichukua basi. Lazima upambane katika kuchukua elimu.
Allah akbar. Leo
Faakhadhani fakhattani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mara ya pili akanishika kisha akaniminya hata balagha minni aljahda thumma arsalani, akanifikisha mwisho uchungu kisha akaniacha.
Naam.
leo
Mara ya tatu akasema tena ikra, soma.
Mimi sijui kusoma. Faakhadhani faghatani thumma arsalani, akanishika kisha akaniminya kisha akaniacha.
Allah.
Baada ya hapo akasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam.
No. Ya ya
Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Subhanallah. Naam.
Khalaqa al-insana min 'alaq, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako ni mkarimu sana. Alladhi 'allama bilqalam, amemfundisha kwa sita msaada wa qalam. Allama al-insana ma lam ya'lam,
La ilaha illallah.
amemfundisha mwanadamu chungu ya elimu na akapata elimu.
Allah hadha
Baada ya hapo Jibril akaondoka zake. Farajaa biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjufu fuaduhu fadakhala ala Khadija.
Subhanallah. Naam.
Mtume karejea katoka katika Jabal Hira, anakimbia mbio za kutosha. Mtume anarudi nyumbani.
Allah.
La ilaha illallah.
Dakhala ala Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha, akarejea kwa Khadija binti Khuwailid, radhi za Allah zimfikie juu yake. Alipofika nyumbani kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na maongezi ya kuongea na mtu. Alipofika tu, zamiluni zamilu, nifunikeni nifunikeni. Mtume anapiga kelele, nifunikeni. Kwa nini? Anaogopa kile kibano kile.
Naam.
Kwa hiyo hata wewe mtoto ukishampiga atakuwa na adabu, hata akitaka kufanya kosa anakumbuka zile fimbo. Endapo kama mzazi hutomtetea mwanao kwa kosa, bora huo mzazi ambaye labda mwanao katoka madrasa huko analia, ustadhi kanipiga. Kuna wazazi wanamuuliza kakupiga kwa sababu gani? Mimi haya amenipiga bila kosa. Kuna wazazi watasema we, amna ustadhi anayempiga mtu bila kosa. Sasa kakupiga bila kosa nini? Tuende kwa ustadhi. Ukifanya hivyo unaenda kwa ustadhi. Kwa nini umempiga? Kwa sababu hajaja chuo siku mbili. Aha. Kuna wazazi wengine anakupiga na ustadhi anakupiga. Baada ya hapo akiondoka, baada ya siku kupita, akitaka asije, anakumbuka zile fimbo. Kwa hiyo Mtume akajifunika kwa lengo, anajua kile kibano kile jamaa asinipate kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajifunika hata dhahaba anhu ar-rawu, faqala li Khadija, hata dhahaba anhu ar-rawu, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hofu ilipomuondokea. Mtume hofu ikamuondokea. Baada ya muda akafunua shuka lake, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa akimuhadithia Bibi Khadija, kimetokea hiki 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 hiki.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ila Bibi Khadija akampa moyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ma yukhzika Allahu abadan, Allah atakuacha abadan. Innaka latasilu rahima وتحمل الكلة وتكسب المعدومة وتقري ضيفة وتعين على نوائب الحق.
La hawla.
Sifa zote hizi ni sifa za Mtume Muhammad.
La hawla.
Hakika yako wewe Rasulullah unaunga udugu, unasaidia mafukara, una wakirimu wageni.
Alhamdulillah.
Zote sifa za Mtume Muhammad, na sisi tumpate, tumsifie Mtume, tumpende Mtume, tumtakase Mtume, tumtukuze Mtume, lakini na tumpate nani?
Sallallahu
Mtume Muhammad. Ukifanya hivyo ndugu yangu, wallahi wewe ni janna. Ukimpenda Mtume ukamsifia ukamtakasa, kisha ukatekeleza yale yote ambayo Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya. Wewe ni janna, una pahala pengine pa kuingia. Kisha Bibi Khadija akampeleka Mtume Muhammad, akampeleka wapi?
Sallallahu
Akampeleka kwa Waraka bin Nawfal bin Asad bin Abd al-Uzza bin Ammi Khadija. Akampeleka kwa Waraka, alikuwa mzee sana, mkongwe katika elimu tena. Kisha Bibi Khadija akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikilize huyu mpo wako huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikilize. Sasa Waraka akamsikiliza Mtume yale yote ambayo Mtume yaliyomtokea. Kisha Waraka kwa kuwa alikuwa na ilmu, alafu alikuwa akiandika vitabu vya Taurati, anaandika vitabu vya Taurati, ndio miongoni mwa kazi zake. Waraka alikuwa na ilmu na kashasoma Taurati na Injili vyote kashavisoma na alishaelewa na anazijua ishara za mtume na nabii, anajua. Maana mwana Israeli yule asilia, sisemei feki feki, yule mwana Israeli asilia, Myahudi asilia, anazijua dalili zote za mtume na nabii. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajaja ndani ya mji wa Madina, wale watu wa Madina walikuwa wakifurahi, kuna mtume huko Makka, huyu mtume huyo ndo mtume, anaonekana ndo mtume, anasifika kwa yeye ndo mtume.
طيب.
Dawa ikaanza kufika ndani ya mji wa Madina. Mayahudi akasema sawa, leteni yule mtume wenu, lakini huyo mtume kabila gani? Mtume Mquraishi ni Mwarabu yeye. Sawa, sisi dalili za utume tunazijua, mleteni mtume wenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra, alipotoka ndani ya mji wa Makka, alipofika ndani ya mji wa Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotua tu ndani ya mji wa Madina, Mayahudi walipomuona akasema huyu sio bure, huyu nabii kweli, mtume kweli, sio bongo.
sallallahu alaihi wasallam.
Wakaona dalili, ina maana wao wanazijua dalili za mtume na wanazijua dalili ya nabii, na wanajua dalili ya mtume kabla hajakuwa mtume, na wanajua dalili ya mtume kipindi yuko mtume. Nadhani tunaelewana vizuri. Akimwangalia tu sifa zake, tabia yake, anajua huyu mtume khalas. Kwa hiyo aliposikia zile sifa akasema, huyo aliyeteremka kwako ya Muhammad sio mwingine bali ni Jibril alayhi salam. Ya laitani fiha jazaa, laitani akunu hayya idh yukhrijuka. Yeye mwenyewe Waraka kashampenda Mtume Muhammad kwa kusikia yale maneno tu, jinsi Mtume alivyoelezea, akaelezea hivi, akaelezea hivi, wallahi akapendezeka Mtume, akapendwa na Waraka mpaka Waraka akatamani aishi. Waraka akasema, ya laitani fiha jazaa, laitani akunu hayya, laiti kama mimi ningekuwa kijana, laiti natamani ningekuwa hai mimi. Idh yukhrijuka qaumuka, kipindi watakapokutoa watu wako. Ni nani asiyetamani kumuona Mtume Muhammad? Nani asiyetamani? Anyoshe mkono. Asiyetamani kumuona Mtume Muhammad hakuna. Wangapi wanatamani kumuona Mtume Muhammad? Wote tunatamani kumuona Mtume. Waraka alikuwa anatamani amuone Mtume akiwa katika utume wake. Ya laitani, ya laitani, analalamika Waraka, Tabia zake, sifa zake, jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiishi. Sasa kama Waraka mwenyewe katamani angelikuwa hai kipindi mtume yuko mtume.